Mtazamaji wa Kidani TV, tunaweza kushuhudia namna ambavyo Watanzania wamejitokeza kwa wingi, lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga na wanamichezo wote kuja kumpumzisha shabiki nguli wa klabu ya Yanga. Na huyu mbele yako ni Mzee Mpili, miongoni mwa wanachama na mashabiki wakubwa wa klabu ya Yanga ambaye amekuwa akizungumza mengi.
Au Bi Khadija. Huyu ni mzee wetu mkongwe. Mzee Mpili maarufu sana. Chata hili kila pahala wanalijua, hususani wana Yanga. Hapana, hili ndio jembe la Yanga. Na baraka za huyu ndio baraka za kila mwana Yanga.
Kaa pembeni, kaa pembeni.
Tumeshiriki naye inshallah kheri.
Ndio basi, kaa pembeni. Sitaki kuongea nawe sasa.
Mwache. Tumeshiriki naye inshallah katika msiba.
Inshallah Mwenyezi Mungu, kijana wangu Mwenyezi Mungu atamruzuku maskini ya Mungu ya Rabbi Allah, kwa uwezo wa Allah atampa wepesi katika kufa, katika kabri lake ya Rabbil Alamina.
Amin. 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 Kaburi lake. Amin.
Mwenyezi Mungu roho yake amwekee pema kwa uwezo wa Allah.
Amin. Amin.
Sisi wana michezo vijana wetu, Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa yake, amsaidie.
Amin. Amin.
Amekufa katika faraja ya michezo, lakini hiyo kitu ni kama ya kawaida ya dunia.
Amin.
Kwa alivyo Mwenyezi Mungu ampe afueni kabri lake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin. Amin.
Hiyo kitu nasema mimi nikawa mzee Mpili, na kama ni mzee wa klabu Yanga Afrika, nashukuru kwa uwezo wa Allah, na mimi ni wale ya mazishi kuja kuzika huyu kijana.
Ne. Kabisa. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu roho yake amweke pahala pema.
Amin. Amin.
Amin, amin.
Mimi kwa nauliza, mzee Mpili hajavaa nanili.
Amin. Naam, naam. Kwanza dua mmeipokea kabla ya yote?
Tumeipokea dua, tushaipokea.
Umevaa nini? Kuvaa nini?
Mbona hajavaa nini
Hii ni
Kuvaa nini?
jezi ya Yanga afu
Sasa lazima wewe unataka mimi nivae jezi ya Yanga? Mimi mzee wa klabu.
hamna
Kwa Yanga si njano, njano si hii.
Mpumbavu nini?
Shida iko wapi?
Huyu si chizi anaonekana.
Kitu cha tuleta.
Huyu chizi.
Mimi namjua.
Wewe unanijua mimi, usinishike nguo yangu. Sinishike.
Usimguse, usimguse, usimguse.
Mpili
Usimguse.
Sasa Mzee Mpili, muulize, elezee mwenendo wa timu yetu, muulizie kuhusu timu inavyoenda.
Mwenendo wa timu yetu. Swali la msingi.
Wewe unataka kunitania mimi wapate kunikoja?
Sikiliza, Mzee Mpili anauliza mwenendo wa timu yetu. Huyu anaongea vitu vya msingi, achana na huyu. Mwenendo wa timu yetu. Mwenendo wa timu yetu, anauliza mwenendo wa timu yetu Yanga ilivyo sasa hivi. Na kwa burudani inaowapa watu duniani.
Yanga haina shida. Yanga haina shida. Marefari ndio wako katika upuuzi wa katika kuichezesha Yanga.
yaani mchangie.
Sawa sawa.
Marefari wako katika upuuzi kuichezesha Yanga. Hebu toka.
Sawa sawa.
Kati redio hiyo. Nafahamu.
Sawa sawa.
Marefari wako katika upuuzi kuichezesha Yanga.
Kuihujumu Yanga.
Kuihujumu Yanga isiwe na maendeleo ya mpira, lakini watajisumbua. Dabi ya mwaka huu ya Yanga Afrika ilivyosajiliwa na Harris Engineer, mimi ninavyosema, wakati yeye kachaguliwa rais wa Yanga, timu iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri.
Ndio. Rais wa Yanga.
Waifanyia frigisi kwa kila namna ya frigisi, lakini na imani hakuna mtu ataipiga bao Yanga. Hicho kitu kila mtu akitia nguvu sisi tunapiga tu. Akitia mguu sisi tunapiga. Hiyo kitu uhakika 100%.
Tena pale pale kwenye mshono. Pale pale kwenye mshono.
Timu yenyewe iko vizuri, iko vizuri, timu vizuri, haina matatizo.
Ndio.
Kwa lilivyo ninavyosema, kama mimi nikianza Mpili naongea hiyo klabu ya Yanga Afrika waionee macho majicho TFF na imani mwenyekiti mwenyewe na yeye ili swala haliwezi kuliangalia katika wachezaji waamuzi wanavyoamua.
Sawa sawa.
Mtu anataka kuvunjwa nguu, refari wanaona lakini hawana habari yoyote Yanga Afrika.
Wanaona Mzee Mpili.
Na alafu hiyo Yanga yenyewe ndio inaingiza mapato makubwa katika nchi hii. Wakati Yanga kama inacheza na timu yote watu wanajaa, inapatikana mapato katika TFF.
Na milioni 512 juzi zimeingia. Zipo pale zimetulia.
Kama hivyo. Milioni 512. Timu gani inaingiza watu kama hao kupatikana pesa katika nchi?
Hakuna. Hakuna.
Lakini hapo hapo utaikuta watu wanaipiga vita TFF, wanaipiga vita na watu wa pembeni wanaipiga vita.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunasema tarehe 6 tunacheza na Azam. Wembe ule ule, mimi nasema Azamu wakae watapigwa tu.
Na kuna mdau anauliza mechi ijayo ya Simba, je, au iseme sasa hivi Lakini kifo kiko pale pale.
Mimi sasa hivi mechi ya Simba hiyo iko siri. Siri kubwa hiyo.
Kifo kiko pale pale.
Hiyo pale shika na
Aziz Ki, Aziz Ki.
Aziz Ki haina shida.
Burudani kwa wote.
Anapiga mpira, anatoa pasi, anapiga, anatoboa mtu, anaweka huko, watu wanamaliza.
Anachukua, anaweka, wa.
Mpili akiwa anajaribu kutoa namna ambavyo klabu ya Yanga na mustakabali wake, lakini pia ameanzia mwanzo kwa kutoa dua kubwa sana ya kumwombea mwanachama mwenzao, lakini pia mshabiki mwenzao Bi Khadija ambaye leo hii hapa anapumzishwa kwenye safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Kama tunavyojua mchezo wa mpira ni wa upendo, si klabu ya Yanga, si klabu ya Simba. Hapa wapo mashabiki wa timu zote Tanzania, na hii ni ishara ya umoja mkubwa sana ambao unaonekana. Siku zote tunaamini michezo ni swala la furaha.
Lakini hapa pia tunataka tuzungumze na mwamba. Ulikuwa unazungumza na mzee Mpili hapa muda mchache kutoka sasa.
Ndio.
Nataka uniambie neno moja tu namna ambavyo umoja wetu wa Tanzania umeonekana hapa, hasa hasa ukiongozwa na nyinyi mashabiki wa klabu ya Yanga kumsindikiza mwanachama mwenzenu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa majina naitwa Yasin Kilongo, ni mwanachama wa Da Young African, napatikana Mwananyamala Mchangani, tawi la Tsunami. Umoja huu ni mshikamano na hii ndio uhalisia wa wananchi. Ukisikia mwananchi ina maana ni mwenye nchi hii. Uhalisia mmeuona, watu mamilioni kwa mamilioni. Na kwa bahati nzuri msiba huu umemtoa rais wa TFF Mheshimiwa Karia. Ametoka kwenye kiti chake, ameshiriki na sisi, tulikuwa naye msibani na tumefika naye makaburini. Kwa hiyo ni jambo limeonesha moyo wa dhati. Na hivyo hivyo tunaomba sisi kama wanayanga haya mambo yasiishie kukutana misibani, na hususan Mheshimiwa Rais wa TFF Karia, kwamba jambo linalotusumbua sisi wanayanga ni swala la Manara. Ili jambo kwetu sisi limekaa lina ukakasi, likae hivyo, lina ukakasi. Klabu haijatupa maamuzi, tumeikubali ile faini na tumekubali ile hukumu ya miaka 2 ili tuendelee kufanya dua, kwa sababu hatujapata kauli yoyote kutoka makao makuu ya klabu yetu. Lakini vivyo hivyo, kwa sababu timu ni ya wananchi na sisi ni wananchi, tunafikisha kwa nafasi hii, tunafikisha ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais Karia ni kwamba hili jambo alitazame upande wetu sisi. Yaani sisi ndio tunaumia. Tunaumia sana kwa sababu huyu ni mwanasports. Unapomfungia mwanamichezo kama Manara, kwa sababu Manara ana chachu. Isitoshe ni kwamba kuna jambo ambalo wananchi wengi hawajui, Manara ndio balozi wa timu ya taifa. Sasa huyu ni balozi ambaye tumemweka kusupport timu ya taifa. Ushindi tunaohitaji ni ushindi ambao unahitaji nguvu moja, upendo.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.